Walimu wengi wameripuka katika ulimwengu, nao walio wengi wanapotosha wengi na wengi wanawafuata. Lakini wewe na mimi tujiulize, ni walimu gani tunafuata kwa njia ya kutuelekeza katika ufalme wa mbinguni? Je, ni hao watapata mapigo mengi au wale walimu ambao watapewa tuzo nzuri, wale ambao watavikwa taji, wale ambao walichuma matunda mazuri kuyaelekeza kwa Mungu? Siku ya leo watu wengi wako wanadanganya wengine, oh, Mungu haangalie mwili, Mungu anaangalia roho. Mwili, kinachokuwa kwenye mwili ndicho kinaonyesha kilicho ndani ya moyo wa mtu. Sababu hautaniambia kama utavala mavazi ya kikahaba kisha useme uko Mkristo wa kwenda mbingu. Ile mavazi yako kwanza yope kinakushtaki. Wale ambao wanazoea makahaba watakujua na wewe ni kahaba. Usemi wako. Hata Petro, mwalimu Yesu, wanafunzi wake, wakati Yuda alimsaliti Yesu, sababu mwalimu ufanana, wanafunzi ufanana mwalimu wao, akawaambia hivi, ninamsaliti, pesa mumenipa, lakini kusudi mumujue mimi nitamubusu, kusudi mumutambue, msije mkabana Petro, msije mkabana Yohana, msije mkabana huyu, sababu wanafunzi wanafanana mwalimu wao kwa kutembea, kwa kusema, eh? Utaona mwanafunzi ambaye anajua mwalimu wake mzuri mzuri, hata sauti ya mwalimu anaikopie. Yuda wakati alimsaliti Yesu akambusu, ule nitakayebusu ndiye mkamati. Mungu atusaidie. Uko mwalimu gani? Je, unaelekeza watu kwa Yesu au unawaelekeza kwa shetani? Wanafunzi nao wana shida. Kuna wanafunzi ambao wanaelimishwa lakini hawataki kufata elimu ambao mwalimu anawapa. Wanaunda makundi makundi, shetani anawaingiza, mmoja wao anaenda anawaambia mwalimu wetu alituambia hivi, wengine wanatoroka, wengine wanaanza kutungia mwalimu maneno ya uongo, wengine wanafanya kila njama kusudi mwalimu avunjike moyo. Ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa mwalimu kambini, mwanafunzi mmoja mamaye alimupiga na baba alikuwa mkali sana, akamtia kidonda kwenye uso. Baba alipokuja akamuuliza, ni nani alikufanya hivi? Mtoto akasema ni mwalimu wangu. Asubuhi nikapata kesi, ninakuja kwa masomo nikakutana direktere, kuja kwanza usambe, ulilumiza mtoto. Kufika mubironi nikauliza ni nani ananishtaki, wakanionyesha mtoto mwenyewe ananishtaki. Nimekufanya nini? Ase hapana, ni mama njoo nidanganye niambie baba yangu kama wewe ulinifanya hivi. Nikasema mimi sina la kusema, mwende darasani muulize wengine wanafunzi, sikupiga hata mtoto mmoja ndani ya darasa. Na mwingine mwanafunzi akaenda tunga maneno ya kwamba ninawalomba pesa. Anaenda iba wazazi pesa, anasema mwalimu alisema mtupatie pesa fulani tumpelekee. Lakini sababu Mungu ni mwema tena ni mwaminifu, ile kesi nayo nikaishinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwalimu anapaswa kuwa mfano bora. Mwalimu kwa usemi wake, katika maneno ambayo unasema, unaonyesha wengine wakuone jinsi ulivyo, una mwelekeo wa kwenda mbingu. Usiwapotoshe hata kwa usemi. Petro alijaribu kujificha, wakasema he, unajificha? Hata usemi wako unamfanana Yesu. Mwalimu mzuri, wanafunzi wake wanamfanana. Biblia inasema tusiwe walimu wengi. Wengi wanapotosha watu. Maneno yao, anaingia kanisani anafundisha mzuri, anafundisha mzuri, lakini akitoka kanisani maneno ambayo anaenda ambia kuondo inakuwa tofauti ya yale ambayo alikuwa akifundisha. Na Biblia inasema walimu watapata mapigo mengi. Mimi na wewe tumealikwa kuhubiri, kuwaita watu kwa Yesu.
Anaingia darasani anadanganya kama yuko anafundisha. Mwisho wa mwaka anasema wote walipita. Hakuna wa kwanza, hakuna wa mwisho, wote walipita. Namna gani darasa lote linaweza kupita? Wote walipita. Na siku za leo walimu wengi wanatutumia tu kupata pesa. Utakutana mtoto anatoka darasa la kwanza hajui kusoma, kupambanua tamko wala kuunganisha neno mama. Msomo la pili hajue, la tatu wanaenda wanasema wote walipita, wote walipita. Sawa, hapa Ulaya wote walipita, miaka wote walipita. Siku ya kuchuja sasa ndio utaona sasa wote walipita, alipita wapi? Tusiwe walimu wa Ulaya, wote walipita. Yaani mtoto alifanya nguvu mwaka mzima, hawezi bakia tena mdarasa aseme arudilie somo sababu alishindwa. Wote walipita.